Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Wilunze ni moja ya shule ya msingi katika wilaya ya Chamwino, zaidi ya kilomita 100 kutoka Dodoma mjini. Utulivu na ukimya wa hali ya juu ndio utambulisho wa shule hii kwa sasa.
Kwa kipindi hiki ambacho kulikuwa na wimbi la ugonjwa huu wa CORONA, shughuli zote za masomo zilisimama na shughuli nyingine zote ambazo zilikuwa za shule, kwa sababu mikusanyiko yote ilikuwa haitakiwi.
Hakuna kilichofanyika na kweli tulikuwa wapweke, kwa sababu mtu sasa umeshazoea kwenda kazini, lakini upo tu hufanyi kazi yoyote, yani kweli tulikuwa wapweke.
Mbali na hali hii ya utulivu, pia mandhari yake isiyo safi ni ishara kwamba watu muhimu ambao ni wanafunzi wanakosekana hapa. Lakini siku chache zikiwa zimepita tangu tangazo la kufunguliwa vyuo na masomo kwa wanafunzi wa kidato cha sita, walimu wa shule hii wanasema baada ya kiza kinene sasa wanaona mwanga.
Naona ni vizuri sana, ni jambo zuri. Tena ikiwezekana tena wafikirie na sisi huku primary angalau kidogo, na sisi tufungue tuendelee na kazi.
Na isitoshe tulikuwa tujamaliza mada ambazo tulitegemea kwa kipindi kile.
Wanaongeza kuwa endapo shule zitafunguliwa, watafanya kila liwezekanalo kuhakikisha mitaala inamalizika.
Tutajipanga na mada zote zikamilike hadi ifikapo mwezi wa 12.
Wakati shule zikiwa kwenye likizo ya dharura, serikali iliratibu mpango wa masomo kwa njia ya redio na televisheni, ambapo kuhusu utekelezwaji wake ni jambo la mitazamo tofauti kwa walimu na wazazi.
Kwa huku ni asilimia ndogo sana wanaofuatilia hivyo vipindi kwenye redio na kwenye televisheni.
Kwa wale ambao wazazi walikuwa wako vizuri, basi tuna imani kwamba wamepata kitu.
Wanasoma tu, lakini ndio hivyo, saa zingine watoto wanakuwa wamesahau kama wadogo hao wa chekechea la kwanza, lakini hao wengine la nne la tano wanasoma.
Asher Thomas, TBC.
Mapambano dhidi ya virusi vya CORONA yameendelea kushika kasi, lengo likiwa ni kuutokomeza ugonjwa huo hapa nchini. Wakazi wa kata ya Solya wilayani Manyoni wanapata mafunzo ya jinsi ya kukabiliana na ugonjwa huo, huku wakipatiwa vifaa mbalimbali ikiwemo sabuni na vitakasa mikono. Ungana na taarifa yake Victoria Patrick.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, ugonjwa unaosababishwa na virusi vya CORONA umeendelea kupungua hapa nchini kutokana na juhudi za serikali na madaktari na Watanzania kuheshimu na kufuata maelekezo ya serikali juu ya kujikinga. Wilayani Manyoni, kaya maskini katika kijiji cha Sukamahela hazikusahaulika, kwani zimeendelea kupata mafunzo ya namna ya kujikinga, ambapo ushirika wa wamama wa Kikristo UMAKI wanatoa elimu kwa vitendo.
Tunajua tunatofautiana viwango vya kipato, kwa hiyo vizuri tuungane kwa pamoja na rais wetu kupiga vita na kuwasaidia wengine kwa kupitia mahitaji kama haya na zaidi ya haya.
Pamoja na kupokea elimu na vifaa vya kusafisha na kutakasa mikono, baadhi ya viongozi wanatahadharisha juu ya virusi hivyo, wakiitaka jamii hiyo kuwa makini.
Waendelee kufuata maelekezo kutoka kwa viongozi wa serikali namna ya kujikinga, lakini pia waweze kufuata maelekezo kutoka kwa wataalamu wa idara ya afya.
Aidha, wanufaika kutoka kaya maskini wamepongeza na kushukuru ushirika wa UMAKI pamoja na serikali kwa kuendelea kutoa elimu itakayowasaidia kuwanusuru na maambukizi ya CORONA.
Kama ni usafi uwe nao. Pili, usisalimiane na mwenzio kumpa mkono, ikabaki tunafanya hivi mikono tukinyanyua namna mmeshasalimiana tayari. Kwa tunaendelea hivyo. Hata mnayetuagiza leo tutayazingatia kama tulivyozingatia toka kwanza.
Sikia tu sawa kwa kutusaidia katika maisha yetu ya shida ya hili ugonjwa.
Linapotupamba. Mungu aendelee tusaidia kwa kweli.
Hivi tangu wametusomesha vizuri hapa, nyie viongozi mliokuja na vitu hivi mmetutambulisha vizuri. Wengine tulisema mafuta yale ya kupikia, kumbe sabuni. Sasa ingaacha kututambulisha wengine tungekufa eti. Wekaweka kwenye mboga.
Mimi ni Victoria Patrick.
Wadau wa sekta binafsi jijini hapa wamesema pamoja na Benki Kuu ya Tanzania kutoa mwongozo kwa taasisi za kifedha kutafuta namna ya kuwapunguzia mzigo wateja wao kwenye urejeshaji wa mikopo ili kupunguza makali ya athari za mlipuko wa ugonjwa wa CORONA, bado wadau muhimu kwenye sekta hiyo hawajafuata mwongozo huo. Mwenyekiti wa sekta binafsi mkoa wa Dodoma, Ringo Ringo, amesema wamejaribu kuzifuata baadhi ya taasisi lakini bado hazijalegeza masharti kama ilivyoshauriwa na Benki Kuu.
Bado tuna changamoto. Taasisi ya Chamber of Commerce mkoa wa Dodoma iliunda timu yake kwa ajili ya kuandaa vikao hivyo, lakini hatujaona bado upande wa mabenki kuandaa madirisha kwa ajili ya kushughulika na shirikisho la mwongozo wa Benki Kuu bado. Lakini vile vile TRA wamekuwa kimya. Bado makadirio yaliyokuwa yamepangwa ni yale yale yamesimamiwa pale pale. Hatujasikia taarifa yote sisi kama taasisi, kama sekta binafsi mkoa wa Dodoma, lakini vile vile TCRA kupata andiko kutoka wenzetu wa TRA kwamba tuambie wanachama wetu wafanye nini. Bado ile dirisha haijapatikana TRA, bado halmashauri zetu upande wa matozo na service levy iko pale pale, lakini timu ambayo imeundwa na TCRA iko pale, na tulikuwa tunategemea sasa tuanze zile engagement, lakini hatujapata mwongozo.
Hata hivyo, mwenyekiti huyo amesema kuwa kwa sasa hali ya kibiashara imeanza kutengemaa tofauti na miezi miwili iliyopita wakati janga la virusi vya CORONA lilipoanza kuripotiwa hapa nchini. Mei 12 mwaka huu, Benki Kuu ilitoa agizo kwa benki na taasisi za kifedha kutathmini kwa kina athari zinazotokana na mlipuko wa virusi vya CORONA kwenye urejeshaji mikopo na kujadiliana na wakopaji namna ya kurejesha mikopo na kutoa unafuu wa urejeshaji wa mikopo inavyoonekana inafaa. Na taarifa hii ndio inatufikisha tamati ya yale ambayo tumekuandalia kutoka Dodoma. Jina langu Annet Andrew. Kwako Shamimu Mlacha kuendelea na Aridhio.
Annet Andrew, shukrani sana. Nami napokea kijiti hiko kuendeleza yale ambayo tumeyakusanya usiku wa leo. Na sasa basi tukaangazia utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo, lakini huu ni kwa muktasari. Kwa kina ni katika saa yetu ya pili. Na mtazamaji, huo ni kwa muktasari tu kuhusiana na hali ya hewa hapo baadaye. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu kwa ambaye ndio kwanza unajiunga nasi. Kumbuka watazama TBC na hii ni Aridhio, ukweli wa taarifa na uhakika wa taarifa zilizomakinika. Na sasa basi twende tukalifunue kawa letu usiku wa leo.
Karibu mtazamaji, tulifunue kawa letu na tunaanzia hapa jijini Dar es Salaam.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataka wakazi wa mkoa huo kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili kuimarisha uchumi wa familia zao na taifa. Makonda ametoa kauli hiyo mara baada ya kukagua mradi wa ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi unaoendelea katika eneo la Mbezi jijini Dar es Salaam. Makonda amewataka wakazi hao wa mkoa wa Dar es Salaam kutumia fursa ya kuwepo kwa ujenzi wa mradi huo kufanya shughuli mbalimbali zitakazowaongezea kipato. Kwa sasa ujenzi wa mradi wa kituo kikuu cha mabasi unaoendelea katika eneo la Mbezi umefikia 70% na kwamba utakapokamilika kituo hicho kitakuwa na uwezo wa kuhudumia mabasi 700 na magari madogo 280 kwa siku. Zaidi ya wakazi 200 wamepata madhara katika vijiji vya kata tatu za Ikola, Karema na Isengule wilaya Tanganyika mkoani Katavi, madhara yaliyotokana na kuongezeka kwa kina maji ya ziwa Tanganyika. Akizungumza mara baada ya kupokea msaada wa magodoro zaidi ya 100 pamoja na mablanketi, mkuu wa wilaya ya Tanganyika Salim Hando amesema idadi ya watu waliopata madhara itazidi kuongezeka kwa kuwa bado wataalam wanaendelea kufanya tathmini katika vijiji vingine.
Hili zoezi tumewaomba leo watakabidhi hiki, lakini jitihada zinaendelea za kuhakikisha tunapata tena vifaa vingine kwa ajili ya kaya mpaka zienee zote 200 na ngapi na sita.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.